Inaitwa propaganda, na kwenye business kuna kitengo pia kinaitwa propaganda. Wanatumwa watu. Unanisikiliza? Lakini jamani, unanisikiliza vizuri?
Wae. Yes.
Nimekwambia tulia, tuliza kichwa hiko, tuliza hilo fuvu, nisikilize.
Sisi hatulali kumamaki, yaani hatulali, ngoma ngumu.
Hiki kitengo cha propaganda katika biashara, wanatumwa watu waende, bwana, IPM Sembe, kafanyeni la kufanya.
Huko usije, huko usije utaacha ndala kudadeki. Umeona sura ngumu ya kudadeki, najikubali kinoma.
Unakuja unaulizwa, hivi ulichukua wapi kibali?
Meno tu ndio yanaonekana.
Kabla ya kibali wanatakiwa wauawe watu hata 7.
Rangi hiyo mama, rangi adimu hiyo.
Sio kwamba wanauawa, maiti si nyingi tu mjini hapa.
Utaniambia nini mtoto wa Kiafrika?
Watu kibao wanakufa wana ndugu, wako tu mahospitali huko.
Mtoto wa Afrika.
Wanakwenda wanaombwa tu. Kibao huko wanakufa watu.
Mtoto wa Afrika Mashariki na
Mtu katoka zake huko kufanya biashara, kaja huko kafa, la kufanya wana inabidi serikali ikafanya ikazike.
mtoto wa Afrika Mashariki ndio mimi hapa.
Wa tunamuomba huyu akafanyiwe propaganda huku.
Black black.
Bwana, ripoti imekuja, kampuni yako imeua watu 7, wamekula sembe yako, wamekufa.
Pendo naita black. Black mamba, black mamba. Ndio hili jitu hili hapa.
Nimekwambia they have money, they have power, power mbili.
Black mamba. Black mamba.
Kwa hiyo wewe unasema jamani, mbona mimi sembe yangu ni nzuri tu?
Uwi jitu mama mama kamana.
Ulipata kibali? Nilipata TB nini sijui ile. Unaona msambia sasa umewezaje kufa hao watu?
Nyeusi tupu mama kaonekani.
Naitwa uhojiwe, bwana, mwekeni ndani, kaua huyu watu 7.
Bwana hapo kwenye mwanga mkali, lakini kwa mamake kinoma noma.
Nimekwambia they have money. So wanaweza wakafanya chochote kukublock kwanza pale ili usipande. Hawa watu wako tayari kukuua.
Kwa hiyo ndio motozi.
Nisikilize brother, na unisikilize kwa makini haya mafundisho ninayokuambia.
Motozi. Upande wa wapi?
Unapogusa maisha ya watu, watu wako tayari kutoa nafsi yako.
Kusini. Nipo kusini, nyanda za kusini.
Unapogusa ugali wa watu, watu wako tayari kukusambaratisha.
Kwa Konde Boy kama kawa.
Kwa hiyo hawaoni chochote, hasara yoyote, kupoteza hata bilioni.
Vipi? Followers sipati. Viewers je?
Unaona vizuri, lengo ulicho nacho kisinyanyuke.
Fanyeni hivyo.
Kwa hiyo hapa tunajifunza nini?
Mpende mtoto huyu, mtoto wa Afrika.
Lazima ujue unapokuja na vision mpya katika jamii, kuna hizi changamoto ambazo lazima zitokee na uwe tayari kupambana nazo ili kufikia lengo.
Msipompenda Mwafrika mmelaniwa. Wapumbavu nyinyi.
Ndio maana watu wengi
Mwambie.